Ndio maana hata kuna wakati Biblia inasema msinywe damu, kwa maana mnakula uhai wa mnyama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo damu iko na nguvu, na hii sizungumzii damu ya kibinadamu sasa, ninasema damu ya Yesu Kristo yenye kuweza kufanya haya yote, yenye kuweza kutakasa. Damu ya mwanadamu haiwezi kutakasa, damu ya mtu yeyote haiwezi kukuosha, damu ya padri haiwezi kukutakasa, damu ya mchungaji haiwezi kukutakasa, damu ya mtume au nani haiwezi kutakasa, hata kama ni nabii wa aina gani haiwezi kutakasa. Hiyo damu ya Yesu Kristo yenyewe inakutakasa na tena inakutenga mbali na dhambi. Unajikuta unaitikia dhambi nini? Damu ya Yesu imekuosha. Damu ya Yesu iko na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna nguvu kwenye damu hii. Damu ya Yesu usichukulie mchezo. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani yenyewe iliyokuja haikujali gharama. Angalia kwa gharama hiyo iliyotunulia sisi, haikujali kwamba mtu huyu ninapomkomboa kuna wakati ataniacha, mtu huyu ninayemkomboa kuna wakati atanisiwanga. Yenyewe ikafanyika ukombozi kwa watu wote. Hiyo damu iliyomwagika msalabani, damu ya thamani, damu ambayo inatuleta kuwa upatanisho. Ndio maana mtu mwenye chembechembe za damu ya Kristo huwa ana roho ya kuachilia, ana roho ya msamaha, ana roho ya upendo, kwa sababu kawaida ya damu hupatanisha mtu na Mungu. Oh, glory be to God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu. Naizungumzia damu ya Yesu. Mtu mmoja akajiita Yesu mahali fulani Kenya, Nairobi, akajiita Yesu, akasema mimi ndio Yesu, akasema mimi ndio sasa wa kuabudiwa na ndio mimi niliyesema kwamba nitakuja. Amewekea mandevu yake, anajua yeye ndio Yesu. Lakini watu wakakutana na watu wa Kora ambao tayari na wao wanajua maandiko vizuri. Aha, wakamchallenge kwa habari moja, wakamwambia kwamba kama wewe ni Yesu, mbona unatumia Biblia wakati Yesu alikuwa anatamka bila Biblia? Wewe unatumia Biblia, maana yake hujakalili. Baadaye huyu bwana akasema mimi bado ni Yesu. Wakasema subiri, Pasaka itafika. Bwana asifiwe sana. Pasaka itafanyaje? Itafika. Kwa hiyo Pasaka, kama wewe unasema ndio Yesu aliyeangikwa msalabani, umekuja kutuokoa. Sasa zamu hii na wewe tufie msalabani, tufie msalabani. Tunakushika mchana kweupe Yesu, tukupige misumari, tukugonge kama alivyogongwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Alafu ili tuthibitishie ndio wewe, tuone kama utakufa na kufufuka. Jamani, ilipofika siku ile akajisalimisha polisi. Jamani, mimi sio Yesu. Sio nani? Sio Yesu. Kwa nini? Damu yake ni ya mwanadamu, haiwezi kukomboa mtu, haiwezi kumkomboa binti, haiwezi kumkomboa kaka, wala mtu yeyote. Ni damu ya Yesu Kristo pekee yake inaweza kukomboa. Alipiga hesabu za kibinadamu. Yesu alipopigwa vile na mimi nipigwe. Kweli. Kweli. Akapiga hesabu, mbona hesabu haziingii? Ni heri nikimbie kibarua. Ndio polisi. Nasikia sikia kama amefariki, sijui kama ni taarifa za kweli. Bwana asifiwe sana. Usitishwe na mtu anajiita Yesu saa hizi humu duniani. Yesu ni mmoja, naye ameahidi kuja kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Na yuko malangoni saa hii anataka kuja. Wala usitishwe na mtu anajiita nabii mkuu. Hapana, nabii mkuu ni Yesu Kristo peke yake.